Are talking about 20 billion, 6.6 billion per year. Kwa hiyo nafikiri inaenda kunufaisha sehemu ambazo Simba walikuwa wanaona katika bajeti zetu, katika mapato na matumizi. Mara nyingi kwenye mkutano mkuu unakutana na yale mapato na matumizi. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ya mapato and then baadaye wenyewe ndo watachanganua hii iliyoingia matumizi yake yalikuwa nini na nini. Kwa hiyo sisi kama Betway tumefanya hivyo. Kuhusu matumizi hatuwapangii Simba. Wakiamua kutumia katika usajili wa mchezaji sawa, wakiamua kutumia kwa ajili ya administration sawa, wenyewe wanajua wenyewe, wao wenyewe, yes.
Tumeshuhudia mwaka msimu kabla ya Betway walikuwepo na mdhamini mwingine ambaye alikuwa ni MBet ambaye aliweka zaidi ya bilioni 20 kwa muda wa miaka 5. Lakini kwa safari hii tumeshuhudia miaka 3 kwa B20 pia. Pengine labda thamani ya Simba na value ambayo imewafanya wanaonesha kwenye michuano, kadri siku zinavyoitwa leo ndivyo inavyozidi kuongezeka thamani ya Simba.
Yeah, Betway tulifanya pia analysis research. Thamani ya klabu inapanda, yes, inapanda. Fan base inaongezeka, yes, inaongezeka. Wanaipeperusha vizuri bendera yao, yes, lakini nafikiri muhimu kupita yote ni kwenye administration. Utendaji wao upo ambayo unashawishi mtu kwenda kuweka pesa kwamba unaamini pesa yako pale iko salama. Na nafikiri mahusiano mazuri na administration na katika utendaji wao kiuweledi unafanya pia thamani inapanda juu, lakini zaidi ni mashabiki. Mashabiki hajawahi kuiacha timu yao. Kwa hiyo the way mashabiki wanavyozidi kuongezeka dhidi wanavyozidi kuipambania timu, nenda mikoani utaona pashe mashabiki walivyokuwa. Nyinyi waandishi wa habari wote huwa mnasafiri sana. Nenda mikoani utaona viwanja vinavyojaa, mashabiki jinsi wanavyokuja kwa ajili ya timu yao bila kujali nini ambacho kinatokea, wafungwe washinde, haijalishi, ni wanazidi kuikumbatia timu. Kwa hiyo wanapata ile ownership, sense of ownership kwamba this is your football club. Kwa hiyo nafikiri thamani inavyozidi kupanda inakuwa ni rahisi sana hata ukikaa mezani na sponsor ukampa data zote ukamwambia klabu yangu mimi thamani inapanda, kwa sababu lazima unionyeshe ili uniambie kweli ninaweza kuweka ile pesa. Kwa hiyo nafikiri Simba wamedeserve hicho walichokipata.
Kwa namna ambavyo George unautazama usajili wa msimu huu kwa timu zote mbili, Azam wanafanya vizuri, Young Africans, lakini Simba kwa tetesi hatujaona wakitambulisha mpaka hivi sasa. Unaitazama wapi ligi yetu msimu ujao?
Hopefully, kwa sababu kwa miaka kama miwili mitatu iliyopita naona graph inapanda. Kwa hiyo kwa matumaini yangu na mimi graph tena iendelee kupanda vile vile. Natamani kuona mbio za farasi zaidi ya wawili watatu, yani tuone title race ambayo imeshiba. Tuliona relegation battle, watu wanapopambana kwenye playoff mpaka kushuka daraja. I wish ile pia ihamie huko juu, tusione gap kubwa sana la alama. Yani natamani kuona kweli kuna punch for punch, watu wanaenda vizuri sana kwa sababu hela inawekwa ya kutosha. Leo hii Betway wameweka 20 billion Simba. Nani anayejua kuna watu ambao wameweka hela Azam, Singida, sijui Yanga, sijui Coast wapi. Kwa hiyo vilabu vinapata pesa. Ukipata pesa maana yake inakuwa ni rahisi sana katika kuboresha timu yako. Na once ukiboresha timu, lakini pia lazima kuwe na proper scouting, kwa sababu unaweza ukawa na hela lakini usipokuwa na mipango mizuri ya kufanya recruitment nzuri utapotea. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahusika na hivi vilabu katika kufanya recruitment na wale ambao wanahusika kwenye finance, kwenye hela, maanake lazima wanakaa sehemu moja, wanaongea lugha moja. Bwana, bajeti yetu ni kiasi fulani, tunaweza tukapata wachezaji wazuri kiasi fulani. Mimi nimefurahi mabenchi ya ufundi kwa msimu uliopita, nimeona uwezo mkubwa sana wa kufundisha timu, lakini makocha wanahitaji msaada, sio magician wale. I mean, you are as good as a coach as your players. Wachezaji wako wakiwa wazuri, naona kuwa kocha mzuri. Kwa hiyo hopefully tutaendelea kupata ligi ambayo yenye ushindani. Nafikiri matokeo ya kupata ligi ya ushindani tutaendelea kuwakumbatia A ya wa sponsors waliopo, lakini B tutawavutia sponsors wapya. Na ndio maana hata ligi inapanda kwa ubora. Tunapozidi kupanda kwa ubora, kuna watu watakuwa wanatuangalia. Hey, wait, hawa jamaa miaka 10 walikuwa wapi? Mbona sasa hivi ghafla wanazidi kupanda juu? Kwa hiyo unapozidi kupanda juu inakuwa ni rahisi sana hata kuongeza kiasi cha fedha. Na football, kwa naongea pale na Ali, football ni kama pyramids. Yaani unapokuwa timu labda za ligi kuu zinakuwa stable kiuchumi, zinaambukiza mpaka kwenye championship, zinaambukiza mpaka daraja ya pili na daraja la tatu. Kwa tunapokuwa stable wote kiuchumi ni rahisi sana kuimprove katika coaching system yetu. We need a lot of coaches ambao ni capable. Sitaki kuwanyima ugali watu wengine, lakini mara nyingi huwa naona why tunapata makocha wengi sana kutoka Kenya, pengine Rwanda, Burundi.
Ningeweza kidogo kukaa kwenye siti ya nyuma nikiona makocha tunawapata na kutoka Hispania, Ujerumani, Italia, kwa sababu ni level nyingine sana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaboresha hata kiuchumi, coaching system inakuwa ni rahisi sana pia kuboresha, kwa sababu tunapata mafunzo ambayo ni mazuri sana ambayo yako advance, lakini pia hata katika grassroots football, hawa wachezaji ambao tunawasherehekea sasa hivi hawawezi kucheza milele. Tunahitaji succession plan. Wakishaondoka hao, wengine nano wanaokuja wanahitaji kufundishwa, lakini kufundishwa wanahitaji kucheza katika infrastructure ambayo nzuri. Nani apende kucheza kwenye kiwanja ambaye akifanya sliding tackle aumie? Unaogopa kuna sehemu ukiteleza unapata shilingi. Kwa hiyo tunahitaji kuimprove vitu vingi sana. Hii hela inayokuja hapa tunaiona nyingi. Yes, exactly, ni nyingi kweli kweli, 20 billion. A lot of money, but we need more than 20 billion kwa sababu tunahitaji kuboresha maeneo makubwa sana ya nchi yetu hii katika issue ya infrastructure. Watoto wanatakiwa wacheze football. Kwa hiyo nafikiri kwa swali lako mtu anaweza akaliona ni dogo, lakini ukiliweka kwa muktadha wa kuboresha football kiujumla, ligi inapokuwa nzuri inaenda kuzaa vitu vingi sana, lakini ligi inapokuwa ya kawaida, nyie waandishi wa habari mashahidi, rewind mkanda nyuma miaka 8, 9, 10 iliyopita, kuna watu hata kusafiri Mwadui 2 FC kutoka sehemu moja kwenda kucheza na timu nyingine sehemu nyingine ni tabu. Wachezaji wakifika watakwambia tumekula mlo mmoja tu. I mean, yani kuna football gani ya namna hiyo? Lakini sasa hivi nyie pia ni mashahidi, kila siku mna cover stories za football. Last time mmesikia timu haijala ni lini? Sasa hata utasikia wanadaiwa tu, kitu ambacho kawaida tu, yani watu wanadaiwa hotelini hawajalipa. Sio kwamba hawawezi, ni mazoea yetu tu ya kutolipa. Lakini kusikia timu haijala, timu haijasafiri ni nadra kweli kweli. Kwa hiyo tunafanya kazi nzuri sana in terms of football kukua.
George, Simba imeacha wachezaji wengi kwenye kikosi cha kwanza karibia watano mpaka sita hivi.
Je, uliwahi kuzungumza,
Na unamuona Mwalimu Fadlu akija kwenye kikosi tena anaanza moja na plani yake ama anaendeleza, au na kama ataendeleza itachukua muda gani kuweka plani yake?
tuongezee hapo hapo pia kwenye swala la wachezaji, walikuwa na uhaba sana wa kupata magoli pengine kwenye safu ya ushambuliaji, uliwahi kuzungumza pia George. Sasa hivi wamempata Jonathan Sowah ambaye ametoka Singida na Mwalimu Fadlu si washamwaga na Mwalimu Fadlu inaonekana aliwahi kuvutiwa naye kwenye baadhi ya picha na video.
Ah, ni rasmi kumbe? Ah, eh.
Unganisha hapo Sowah kwenda klabu ya Simba, lakini pia hilo la Mwalimu Fadlu kuanza upya kwenye kikosi chake.
Yeah, unajua mechi yake aliyocheza dhidi ya Yanga, mimi napenda ni washauri pia waandishi wa habari, makocha mara nyingi wakiwa wanaongea pay attention, kwa sababu story iko pale. Story iko pale, lakini maswali mazuri ya kuanzisha mijadala. Unajua msimu ukiisha huwa mna struggle kweli kweli kupata story.
Ndio.
Na mkiwasikiliza vizuri, Fadlu aligusia vitu vingi sana pale. Moja, foundation, alishatengeneza msingi. Na kutokana na swali lako, ukishatengeneza msingi, maanake kwa wale wachezaji uliokuwa nao, wengine wakiondoka kidogo unakuwa kama naanzaje tena hapa. Lakini la pili, alikuwa anataka kuboresha wachezaji ambao watapeleka next level. Kwenye football unapokuwa unaitengeneza timu kuna vitu viwili. Kuna floor raiser, wale ambao wananyanyua timu, wachezaji ambao wanatengeneza msingi, na wale kuna ceiling raiser, wale ambao sasa wanakupeleka katika next level. Na nafikiri Fadlu ndo kitu ambacho alikuwa anakihitaji, kwamba alirudia kama mara tatu mara nne. Kama kuna mtu ataitafuta ile interview mtaangalia. Neno foundation alilitaja sana takriban mara tatu mara nne. Kwa tayari msingi ameshautengeneza, anahitaji kuipeleka timu katika level inayofuata. Ndo kwanza of course atakuwa amemaliza mwaka mmoja. I mean, kazi ya coaching you need time, unahitaji muda. Kwa bahati mbaya sana Afrika hatuna luxury ya kupeana muda, lakini yeye mwenyewe pia anajua. Kwa hiyo kwa swali lako, yes, kwa kwenye dunia ya kawaida usingetamani upoteze wachezaji wengi sana, especially kwenye kikosi cha kwanza. Nafikiri kwenye kikosi cha kwanza watakuwa wameondoka wangapi? Wawili?
Kuna Shabalala.
Wangapi?
Shabalala ameondoka, Ngoma,
Shabalala, Ngoma
Maloni.
na Shemalon.
Shemalon,
Yes, maybe kwa Shemalon leo tukasema kwa sababu pia Shamu alikuwa anaingia kwenye kikosi na Hamza, yeah. Kwa wachezaji wawili wanatakiwa enough. Yaani pale saizi anatakiwa aseme mwenyewe kocha enough is enough. Yaani sihitaji tena wengine wapotee. Kwa sababu timu ukiwa unaitengeneza kuna uti wa mgongo, a goalkeeper, a center back, a midfield and a striker. Ile ni sehemu ambayo hutakiwi ku mess around. Now luckily kwake goalkeeper kabaki, center back amebaki, kwenye midfield amebakiwa naye akagoma, kuelekea mbele bado wamebaki wale waliokuwepo.
anawahua.
Kwa hiyo nafikiri Hawajapoteza sana. Yaani ukisema kwenye ujenzi wa timu siamini kama watarudi hatua 5 nyuma. Nafikiri wapo okay. Kuwa okay depend sasa na swali la bibie, nani ambao unaenda kuwaongeza kwenye timu yako. Unahitaji match winners, unahitaji characters. Yaani kwenye football sio tu talent peke yake. Unahitaji wale wachezaji ambao nikwambie vipi? Misimu miwili iliyopita, mmoja uliopita Simba walicheza na Azam. Kwa Mkapa pale Azam walifika wakati Dabo yupo. Baada ya mechi again nawaambia makocha akiwa anaongea, baada ya mechi Dabo alitoa kauli moja hivi ambayo pengine imepita chini ya carpet, watu kama wameichukulia poa, lakini ukiitafsiri vizuri hata wewe tu ukiwa kazini bosi wako akikwambia hivyo ni tusi moja kubwa sana. Dabo alisema kwamba nina wachezaji wengi ambao wanacheza vizuri mambo yakienda vizuri, mambo yakienda vibaya wanajificha. Ndio lile ni tusi kubwa sana kwamba ni wewe mentally you are weak, ni dhaifu. Mambo yakienda vibaya unajificha, huwezi kusimama na kuhesabiwa. Kwa nafikiri ndicho ambacho pia hata Fadlu aligusia. Alijaribu kufananisha na upande wa Yanga kwamba ukiwa kama mchezaji wa Simba normally upendi kocha wako afanye hivyo, lakini it is what it is. Yani utafanyaje? Kwamba unahitaji wale wachezaji ambao watasimama na kuhesabiwa mambo ambapo yanakuwa magumu. Pale ambapo unataka kama mwanariadha ndo anataka kumalizia sasa zile mbio finishing line, unahitaji wale wachezaji ambao watakupush. Kocha ingi uwanjani kucheza. Kwa unahitaji wale wachezaji ambao kila mmoja atamshika mwenzake, hey, we need to fight, tunahitaji kumaliza hapa. Kwa nafikiri ukiacha Simba wataenda na wachezaji wapya, lakini nafikiri wanaweza wakatarget zaidi zile character, wale wachezaji ambao wako ready to win.
Brother George amezungumzia.
Msimu ulioisha tumeona Simba wamekuwa wakisajili vijana, kwa maana kwamba ilimaanisha wanasajili vijana, lakini mwaka huu kama tunavyojua tetesi zinasema kwamba wanasajili kina Jonathan Sowah ambaye tunajua huyu ana miaka 30 na wakina Ruben wa Mamelodi Sundowns ambao wana miaka 29. Unadhani ni nini hasa wameangalia kuelekea msimu ujao?
Kwa nafikiri cha kwanza nataka kuamini wanaangalia quality. Mimi ni muumini wa ubora, sio muumini wa umri. Yaani kwangu mimi umri namba tu, kwa sababu nimeshawahi kushuhudia utakuta mchezaji mwenye umri wa miaka 21 alafu na mwingine mwenye miaka 30. Ukiwachukua hivi bila kujua umri wao unaweza ukaswitch. Ukasema mwenye miaka 30 ndio 21, 21 30. Nikimaanisha kwamba 21 unaweza ukakuta mvivu, ana appetite ya game, alafu mwenye miaka 30 ndio unaweza ukasema anaanza mpira vile. Anatamani kila kitu akipate, kumbe yani you've been there and done it. Yani ameshafanya hayo mambo. Kwa mimi nafikiri Simba cha kwanza wanaangalia quality kabla ya umri, uwezo wa yule mchezaji. And then pengine pia watakuwa wanaangalia uzoefu katika kucheza katika highest level. Ndio yale ambayo Fadlu alizungumzia hata msimu uliopita. Mara nyingi kwenye interview zake anasema I have a young squad bla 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 bla, yani kama vile anaona wachezaji wengi wenye umri mdogo, wengine ndio wanajaribu kuadapt. Kwa pengine anahitaji wale leaders, wale wachezaji ambao hata kama havai kitambaa cha unahodha, yeye mwenyewe tu anaweza akawasukuma wenzake kwa sababu anajua nini maana ya kushinda mechi ya mpira wa miguu. Wale wachezaji ambao hawapendi pia kupoteza mechi ya mpira wa miguu. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa pia moja ya target ni hiyo kwamba nahitaji wale wachezaji ambao I need to win now, kwa sababu wale ambao wakukua na timu kwamba wana grow na timu wenye umri mdogo pengine anao na ameshawapa kile ambacho kinachohitajika, nao anahitaji kupata labda wale kaka zao kwamba hey, unachokifanya hiko unahatarisha mimi kupata alama tatu, kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi na hivi. Sometimes unahitaji kocha uwanjani, yule mchezaji ambaye anaweza akawa drive wenzake.
Bwana George Ambangile, naomba
Coach, swali la mwisho mimi naomba kuuliza Hussein.
Kumalizia moja ya
Which is which?
na mimi niseme moja hapa.
wachezaji mimi hapa, mmoja ya
Yeah.
Ambangile, changanya yote mawili basi.
wachezaji ambao ulikuwa unawazungumza vizuri kwamba Aucho ni Yanga, Yanga ni Aucho. Amepewa thank you kwenye kikosi cha Yanga na tumeona mbadala wake amepatikana mwingine. Unamuonaje? Lakini pia unaona ni maamuzi magumu ambayo Yanga wameyafanya kumpa thank you na Aucho, na ulikuwa ni wakati sahihi kwao?
Nawaachia Yanga kwa sababu watakuwa wamefanya tathmini, lakini pia hatujui mezani walijadiliana nini, kwa sababu mchezaji kuondoka au kubaki kuna factors nyingi. Moja, uwezo wako kama uko juu ama uko chini, lakini mbili, mchezaji acheze bure, kwa hiyo anaangalia na maslahi yake. Kwa hiyo hatujui pengine Aucho alihitaji kiasi gani kwenye contract yake, na mchezaji juu akiwa na umri mkubwa kama management ni riski sana kumpa mkataba mrefu. Kwa hiyo unakuwa unaangalia labda mwaka mmoja, pengine alitaka miaka miwili na kiasi cha fedha pengine alihitaji kikubwa zaidi ya sasa. I don't know, yani hiyo tu mimi ni assumptions tu, lakini kwa kile anachokitoa uwanjani nafikiri bado ni mchezaji mzuri, ila tu alikuwa anahitaji mazingira fulani.
Kwa Aucho ameshacheza mpira muda mrefu sana. Kwa hali ya kawaida kama binadamu tu, hata ukimchukua kijana sasa hivi mwenye miaka 25 leo, after 10 years akiwa na miaka 35 ni mtu tofauti. Physically lazima ana decline. Kwa pia lazima uangalie, okay, huyu tunamtumia, je, bado anaweza akaendana na kasi ile ile? Aucho is clever enough, yeye mwenyewe anajua tu at some point lazima klabu ingemwambia tupishe, hawezi kubaki milele. Kwa hiyo kuna muda tu tupishe aje mtu mwingine pengine mwenye damu changa. Kwa hiyo moja ya sifa kubwa ya klabu ni kujua kwa wakati gani kuachana na mchezaji. Yaani hiyo ni moja ya sifa kubwa sana, kwa sababu kuna muda unaweza ukaachana naye kumbe umewahi. Kuna muda unaweza ukaachana ukasema uende kuacha kumbe ulichelewa kuachana naye. Kwa kupata right timing is not easy. Kwa hiyo kwa hapa kujua kama replacement yake ni sahihi, let's wait tuone uwanjani.
Tusubiri Plastina atafanya nini?
Coach George, mimi naomba kuuliza swali. Mimi naomba kuuliza swali kuhusu Fei. Nipe tathmini zako za mchambuzi kwa kifupi. As a brother, unadhani ni sahihi saizi Fei kubakia Azam au kufanya maamuzi ya kuondoka?
Kwanza kubakia Azam, hayo ni maisha yake. Akiniambia analipwa mara mbili zaidi ya watu wanaompa ofa, afu mimi niende nimwambie ondoka, baba mi nitampa chakula maisha yake yale.
Ya mshahara sio kweli.
Alafu mchezaji mpira ujue tofauti ya si kazi. Wewe mwandishi wa habari unaweza ukafanya kazi hata miaka 50. Yeye atacheza mpira hata akiwa miaka 50? Haiwezekani. Na mchezo wa mpira wa miguu unatumia nguvu sana physically. Ndio tunapokuja kwa Aucho, at some point Faisal ata decline. Akisha decline, akichungulia benki account, anaweza akaishi baada ya hapo. Kwa nafikiri kuhusu kubaki, hayo maamuzi yake. Career wise, kwamba nini ambacho kitakuwa kinampa in terms ya mwenyewe sasa, kama ni mataji ama nini, inategemea na choices zake. Hopefully mimi ndo awali nani aliniuliza kuhusu, yes, kuhusu ushindani wa ligi. Natamani kuwaona Azam pale kwenye title race, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni hata ukiona baadhi ya wachezaji wanaowasajili, sio wote, lakini asilimia kubwa ni wachezaji ambao ni very good, wana uwezo kwelikweli wa kucompete. Kwa hiyo nafikiri hata Fei anaweza akawa anakaa, yes, kwenye football kuna pesa, lakini kuna zile accolades. Unataka siku ukimaliza football ukae hata kwenye sofa lako useme mwaka fulani nilitoa taji lile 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 lile. Kwa hata yeye mwenyewe pia atakuwa anahitaji mataji. Ukiacha pesa anahitaji mataji. Kwa hiyo nafikiri ni issue ya Azam pia kuboresha uwezo huo wanao kwa uwekezaji wao, why not? Yani inabidi wapate hao wachezaji wazuri, kwa sababu tumeona okay, inaweza ikawa tofauti na Simba na Yanga. Hebu tuangalie Singida. Yani Azam watakuwa wanakosa excuse. Mbona Singida wanafanya usajili wa wachezaji wazuri? Kwa nini sio wao? Kwa nafikiri hata wao wakifanya usajili mzuri wa wachezaji wazuri, by the way wamepata kocha ambaye ni mzuri Ibenge, kwa nini wasiwepo kwenye title race?
Ngoja amalize kujibu. Amalize kujibu.
Wakiwepo kwenye title race na akitoa ubingwa, nafikiri itakuwa ni sehemu nzuri, ila kukaa hapa na mimi kuanza kumshauri Fei sasa hivi bwana hamia klabu fulani na klabu fulani, mimi simlipi pesa. Kwa hiyo anapolipwa pesa nzuri aende tu huko. Na mimi kwa wachezaji wengi wa Kitanzania ambao wako miaka 26, 25 kuelekea juu, huwa ninakuwa na ushauri wangu ambao ni kidonge kichungu sana, lakini hakuna namna, kimeze hivyo hivyo. Ucheze Ulaya, yani we Ulaya basi tena. Ya, huo ni ukweli kabisa. Akitaka kuubisha atafute mtu mwingine, analyst mwingine ambaye atapelemba pelemba na kumwambia we mwanangu, we Ulaya unatwanga, Ulaya uchezi. Kwa hiyo option iliyobaki nayo, secure your bag. Yani watu wanaokulipa vizuri, chukua hela yako.
George, kwa kumalizia labda.